Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa anaendelea kuifanya, na kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika, ninaomba basi nitumie staili ya Mayele kumshangilia Mama Samia Suluhu Hassan kwani anaupiga mwingi sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ninapochangia hapa nina furaha sana baada ya kumuona mwenyekiti wa Yanga bunge, Mheshimiwa Gulamali baada ya kunikabidhi kadi yangu sasa ya Yanga kwanza. Sasa najua sasa ni mwanachama halisi wa Yanga Mheshimiwa. Mheshimiwa Spika, ninaomba nichangie katika maeneo matatu na moja nianze na swala zima la nishati Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, nianze kuipongeza Wizara ya Nishati kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kuifanya chini ya waziri wake January Makamba na msaidizi wake Byabato. Kimsingi Mheshimiwa Spika,
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Iddi Kassim Iddi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Amos Bulaya.
Mheshimiwa, nimempongeza mwanachama wa Yanga kwa kuonyesha kadi yake, na si kadi tu, ni kadi ya viwango ya timu ya wananchi.
Mheshimiwa Kassim Iddi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, ninapokea taarifa hiyo na ninaomba nimshangilie naye kwa staili ya Mayele.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Kassim Iddi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, tunajua kwamba Yanga wanajitahidi kuigaiga, ila tunawaomba waje na kadi za viwango. Simba ya kimataifa tunapaka visa card. Tuna kadi ya wanachama ya kiwango. Ukiangalia kadi yao, yani hadi wanatia huruma Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo naomba mchangiaji aende aje achukue hizi kadi za Simba ili wakaboreshe za kwao zaidi kupitia mwenyekiti wake wa tawi.
Mheshimiwa Iddi Kassim Iddi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo siipokei kwani Ngassa Mheshimiwa Nicholas Ngassa mbunge wa Igunga ameniambia kuwa na kadi ya Yanga pia nimeanza kukopesheka kuwa na sifa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Mheshimiwa
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Iddi Kassim Iddi, mchango wako wa leo una taarifa nyingi sana.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula.
Mheshimiwa Spika, naomba tu kumpa taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Iddi kwamba wananchi wanamsikiliza na hayo sio waliomtuma. Kwa hiyo aongee masuala ya wananchi. Asante sana.
Mheshimiwa Iddi Kassim Iddi, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa hiyo sipokei kwani walionituma hapa ni wananchi na ninazungumzia wananchi Mheshimiwa Spika.